Natamani nini wewe na jicho la tatu mnione nisiyoyajua.
Kabwela, mimi sipendi maisha ambayo unaishi, yaani muda wote unawaza, yaani uko na sijui ni stress. Mimi sipendi hayo maisha, nataka muda wote uwe na amani, tufurahie mapenzi yetu.
Unajua nini Bella? Hakuna kitu muhimu kama mtu kuwa huru. Mimi kwako siko huru. Muda wote unanifungia ndani, nashindwa kufanya mambo yangu. Nitaishi hivi mpaka lini?
Yaani unapenda ile maisha unaoishi na Mona pale? Hmm? Maisha gani yale? Maisha ya kimaskini. Kwanza ukimwangalia Mona na mimi ni vitu viwili tofauti. Kwanza Mona mwenyewe mbaya. Eh? Hana nyuma wala mbele, maskini. Eh? Hivi kwa nini unapenda kumuona yule ni wa maana kuliko mimi? Eh? Alafu kizingatia ana mimba ambayo sio ya kwako. Kakupatika ni mimba ambayo sio ya kwako. Wewe ndio unayehudumia, yani wewe ndio kila kitu. Yaani hujionee hata huruma kama una familia, una mama, una baba, una dada, eh?
Sawa, Mona mimi alinikosea. Umeona, lakini tumeyazungumza, yameisha. Sawa, mimi Mona nampenda sana. Afu isitoshe, kwani mtu akiomba msamaha hairuhusiwi kumsamehe?
Mimi nina pesa. Kwetu kuna pesa. Mimi huku nimekuja kwa ajili yako. Eh? Unataka ni uishi maisha gani? Kwa hiyo unakuwa sio muelewa. Basi.
Kwa hiyo wewe umekuja huku kwa ajili yangu mimi?
Ndio Kabwela. Yaani huku mimi nimekuja kwa ajili yako wewe tu, hamna mtu mwingine ambaye nimemfuata huku. Kila siku nakwambia Kabwela, nakupenda. Nakuhitaji. Hutaki kunielewa.
Sawa, kama umekuja hivyo mimi nimekuelewa. Lakini unachokosea wewe haunipi uhuru mimi. Yaani wewe unataka mimi unifungie ndani asubuhi, mchana, jioni mpaka usiku. Mimi nakaa ndani tu. Tamaduni zetu za Kiafrika, mwanaume ni mfalme. Mwanaume lazima atoke asubuhi akapambane apate pesa kwa ajili ya familia yake. Lakini sio eti mwanaume anakaa ndani, mwanamke apambane amletee chakula. Huo ni udhaifu.
Kabwela, naelewa, najua, natambua. Eh? Kama frame si zipo. Tutafungua frame, utaweka biashara yako, maisha mengine yataenda, kipenzi changu.
Kwa hiyo hutaki mimi niendelee kuuza mboga mboga zangu?
Uuze mboga kitu gani? Kuna shilingi ngapi pale unapata? Pesa zote unampa Mona. Eh? Aniambie sasa. Kwenye akaunti yako mpaka sasa hivi kuna bei gani?
Mimi sina account.
Sasa si bora ufungue frame uweke biashara yako ufanye maisha mengine. Unaenda kupambana na Mona, Mona mwenyewe maskini wala anakupa nini Mona? Eh? Yaani alichokupa wewe ni kukupa ile mimba. Ule, na afu mimba sio yako. Hivi kwa nini ujielewe wewe? Ujitambue? Eh? Kabwela, hebu naomba unielewe mpenzi wangu. Hmm? Kama ni biashara tutafungua, tutaweka, maisha mengine yataendelea. Hivyo vingine achana navyo. Eh? Hmm? Sawa baby.
Monica. Kuna jambo hapa zito nataka nikueleze. Utalipokeaje? Potelea kwa mbali. Lakini inabidi utulize akili na moyo wako. Sawa sawa. Nimetembea ulimwengu mzima. Nikaenda mpaka kwenye the world huko, nikafika Universal. Umeona bana? Nikaenda Pemba, Unguja, bara mpaka pwani. Lakini kagundua kwamba hakuna msichana mrembo ambaye anaweza kuzidi.
Umeanza. Wanawake wazuri ni wengi, wenye mfano wa malaika.
Hapo hapo kwenye wazuri hapo. Malaika mimi sijawahi kumuona. Katika wale wasichana wazuri wale, wewe ndio malkia wao. Na ninajipongeza, natembea kifua mbele popote pale nitakapokuwa, kwamba jicho langu hili Halikuniangusha. Yaani nakumbuka siku ambapo nimekuona kwa mara ya kwanza, moyo wangu ukapiga mkambi, ukafanya pum. Nakupenda sana Monica.
Kiukweli wewe ndio mfalme wangu. Nakupenda sana.
Nakupenda pia. Ambacho nataka nikifanye, nitakuandikia shairi zuri sana ambalo natakiwa ulihifadhi chini ya keto za moyo wako, kwamba hata ikitokea nimesafiri, ukilikumbuka tunaniona. Vipi?
Unajua kabisa mimi siwezi kuwa mbali na wewe.
Unaweza bwana. Eh? Uzuri wa macho yako hakika nimebaini, lapendeza shungi lako hili liwapo kichwani, mfano wa huko huko Asia Uarabuni. Ninavyokupenda mimi sijiwezi asilani.
Mwanamke wewe, sumbua mpaka huku bwana, tumbo chako utafikiri umemeza mpira bwana, eh? Namna gani haya, mwenzio yuko wapi?
Hayupo, ametoka.
Oh, meshida ngwe langu tu ati.
Hakuna pesa yoyote alioniachia.
Unasema? Hajakuachia nini? Wewe binti wewe, nitakupiga mateke, nitakupiga dadana kama mpira wewe. Unanifahamu vizuri mie? Mimi nataka pesa yangu bwana, hebu toa pesa yangu niondoke mimi bwana. Ala?
Akija nitamwambia.
Akija nitamwambia, walegezea sauti mimi bwana yako nilokupa ujauzito mimi au? Eh? Walegeza sauti mimi. Sogea hapa karibu kwanza nikusikie vizuri. Takutoa ujauzito mimi, unajua vizuri mimi wewe. Kwanza vile nitanzima naona wananichukia mimi. Nitakufanya kitu mbaya wewe na ubora wako wewe. Sasa sikiza, mimi nikitoa hii miguu yangu unaiona hii? Nikileta pale natoa vitu vyote nje. Aidha nataka pesa yangu au mtoke pale ndani ya nyumba. Na pesa yangu aniletea wanitumie kwenye simu. Tofauti na hivyo, wallahi suma wallahi mtaniona mbaya. Na vile mtaa mzima wananichukia, mimi sina huruma na mtu mimi wallahi.
Karibu bwana. Natumai ujio wako wa leo si wa fujo, fedheha wala lawama.
Maisha yangu yananitesa. Yaani najihisi kama nipo jahannam, astaghfirullah, kwa kushindwa kumsaidia mpwa wangu. Mwenyekiti, hata wewe kweli?
Mimi nasimamia misingi ya uongozi.
Mwenyekiti, simama kama mzazi. Mimi nduguyo, mbona unanifanya kama mtubaki? Eh? Hivi unataka kuniambia kweli hata hapa kwako pia wanakufanya kama kiongozi au wanakufanya kama mzazi wao? Hata huyo mkeo anakufanya kama kiongozi au anakufanya kama mumewe? Kwa nini ile nafasi wanaofanya familia yako hapa, kwa nini usifanye na kwangu, ukanifanyia ukaniletea nusra?
Ah, sawa. Kuna vitu hivi viwili ambavyo naviona.
Kitu gani na kitu gani hicho?
Cha kwanza, mjomba mwenyewe alishindwa kumkunja samaki angali bado mbichi. Hichi ni cha kwanza. Lakini cha pili, huyo mbakaji alibaka akiwa na akili timamu, naye anao uwezo wa kupambanua jinai ni ipi, ibada ni ipi.
Hapo ni kuntusi.
Mimi nimekuja hapa kutafuta suluhu. Wewe ndugu yangu bwana. Lakini mwisho wa siku naona udugu wetu unataka kuweka mbali kwa sababu ya uongozi. Uongozi ni mamlaka, yanaenda yanakwisha, ila udugu ni hazina yetu, tutakuwa nao daima.
Nitakuonyesha uwezo wangu ulivyo. Uwezo wangu mimi ni mamlaka kama serikali. Ninasimamia watu ambao wamenichagulia, lakini si mtu binafsi ambaye tuna nasaba. Usinipangie kazi, siwezi kufanya kazi kwa kufata matakwa yako.
Unaona jinsi ninavyoteseka au wewe huoni? Unataka niliote joto la jiwe? Na kweli ninaliota joto la jiwe. Nusra ipo kwako. Eh? Kwa nini hutaki kunipa nusra angalau na mimi nipate faraja katika huu ulimwengu, katika hii dunia? Leo hii mpwa wangu yuko mahabusu, mimi nina furaha gani, nina amani gani kwako au kwa mtu mwingine yeyote ananiangalia katika macho yake? Hebu tafakari hili kwa kina. Wewe ni kiongozi.
Mzigo wa kichwani ukiangukia begani haukupokea, umefika mahala pake, jela.
La kuvunda halina ubani ati. Sasa wacha muda uendelee, tuone majibu yake yatakuwa ni yapi. Lakini weye ndo kila kitu katika hili, umeshika mpini. Hebu niangalie na mimi nduguyo, japo kama sheria ni msumeno, angalia katika ukataji wako.
Odi.
Hey. Nani tena? Ah. Karibu.
Asante, mambo.
Poa.
Bella nimemkuta.
Bella yupo, labda ujaribu kumpigia simu yake.
Kwa hiyo Kabwela. Ah, wanaume. Kwa hiyo umemwacha mwenzako ana mimba kule, umekuja kuchepuka na Bella. Haitoshi na kitenge umevaa ndugu yangu. Ah.
Kwa hiyo wasiwasi, umekuja kunijaji mimi au umekuja kumuulizia Bella?
Nimekuja kumuulizia Bella, lakini nilichokikuta ndo kimenishangaza. Maana nimetoka huko nimekuja kwa Bella, sijategemea kama ningekukuta na kitenge chake pia umevaa.
Umesikia? Wewe si umemfuata Bella? Bella hayupo, mpigie simu. Ila mambo ya Ngoswe mwachie Ngoswe mwenyewe, hayakuhusu. Umemfuata Bella unaanza kuongelea mambo mengine, yanakuhusu nini?
Yaishe bwana, nilomfuata hapa Bella.
Au na wewe unataka?
Ah, bwe sina muda wa kushare mabwana mimi.
Basi. Ingia, Bella si hayupo. Fresh tu.
Hatari sana, wala huoni uski.
Wasiwasi. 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 Hey, shoga yangu kama unisikii.
Yaani bora hata umekuja Bella. Yaani nimekaa hapa nimekusubiria muda mrefu.
We.
Na una mgeni ndani shoga yangu nimemuona.
Mgeni?
Kabwela. Unajifanya mgeni gani kwani hujui? Hey, haitoshi kajifunga na kitenge kwa raha zake.
Wasiwasi. Nampenda sana Kabwela. Yaani nimejaribu kumwacha yule kaka nashindwa. Najikuta tu na wewe. Yaani hapana, siwezi kumwacha yule kaka. Nampenda sana.
Bella. Hivi unajua Mona ana mimba? Eh, muonee basi mwenzako huruma.
Wasiwasi. Hapo tu ndo unaponiudhiki. Hapo tu. Hivi, kwani hujawahi kuwa upande wangu hata siku moja? Eh? Hata siku moja hujawahi kuwa upande wangu. Kama ni kizazi mwenyewe ninacho, uwezo wa kumzalia Kabwela ninao.
Yaishe shoga yangu, nilikuwa nimefuata hela yangu. Ah, nimekaa sana nimekusubiri. Ndio nilikuwa naondoka hivi.
Basi haina shida, twende tu ndani nikakupe hela yako. Haina shida.
Na ningekuwa na uwezo isingekubali udhurumu nafsi yangu, moyo ukipenda hatari sana, wala huoni usikila kuambiwa, kumbe.